Kuiwekea nani Yanga?
Mobetto.
Bato Yanga. Usifanye bato na Yanga.
Kakoma
Nisikufiche.
Kwa sasa hivi unaweza kuhamia Yanga Mwijaku?
kweli. Hatumtaki.
Nimesema usifanye.
Hamumtaki?
Hatumtaki. Hii kabla hajaenda mbali, hatumtaki.
Kwa nini sio mtaki?
Yaani kabla hajasema yeye, nafasi hiyo haipo.
Mbona una roho mbaya rafiki yangu? Mbona mwingine wamehamia kule mmewapokea. Mimi unipokea. Ndio maana kumbe anakutenga. Mbona wengine wamehamia wamekuja kule?
Kwa nini Ali humtaki Mwijaku Yanga?
Hatumtaki. Mwijaku ana fit Simba. Yaani aina ya Simba na Mwijaku wanaendana.
Hapana, mimi ni aina ya Yanga.
Kweli? No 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 no.
Mwijaku hutaki Simba tena?
Mimi naendana na Yanga. Ami kote kote kwangu.
Hapana.
Yanga nakula huku nakula.
Hamna shabiki wa namna hiyo Mwijaku bwana.
Sasa mimi ndio moyo wangu upo hivyo. Mimi unanitoa vipi kwa engineer? Mapenzi yangu kwa engineer unayatoa vipi?
Sasa unaona huyu anapenda mtu, apendi timu.
Mapenzi yangu kwa GSM unatoa. Mapenzi yangu kwa Dar es Salaam Young African.
Unajua kichwa ambacho kinatuchangaza kwa Mwijaku. Mwijaku tajiri yake ni GSM.
Mwijaku tamasha limeisha la Simba Day.
Tayari nimesharudi.
Sasa amerudi kwenye default mode. Kwenye kuokota sasa.
Alilia siku ile kwenye dabi ya Kariakoo, alilia huyu siku ya
Amerudi
Kwa vunja bei.
kwa Vunja Beka inama, tunamuona analia.
kuokota sasa hivi.
Tukasema leo Ali anakuweza wewe.
Yanga ni mnyonge mnyongeni. Yanga sio timu ya kubato. Kwa sababu wachezaji acha tu management waliokuwepo. Yaani wanapenda kitu ushindani.
Kamia.
Yaani ukikaweka kitu wao wanasema kaweka tunaweka. Wachezaji ukiweka wanaweka. Hiyo ndio sifa mojawapo ya Yanga ambayo timu nyingine tunatakiwa tuige hicho. Yaani bato kiko hapa, wachezaji wana bato, management wana bato, mashabiki wana bato.
Mwijaku, unajua, msubiri tukwambie. Kuna kauli moja uliwahi kusema kwamba Hamisa Mobetto umemtuma pale akaue kipaji cha Aziz Ki. Wewe uliwahi kutoa hiyo kauli?
Uliosema hivyo.
Bwana mbona Aziz Ki sasa hivi afungi
Afunge ni Ramadhani au Kwaresma?
magoli?
Kafunga juzi na Azam finali.
Goli la kubahatisha lile ndulute. Kwa mbinde sio Azizi yule. Azizi alikuwa akijia kaka kaka.
Hamna.
Ila kwa nini mmemchukua Hamisa? Na wewe nilikukanya, nilikwambia, unakumbuka? Nilikwambia huyu ni shabiki wa Simba.
Uliniambia.
Kwa sababu nilikwambia ndugu yangu.
Sasa kwa nini nyinyi mmemchukua Uwoya? Tuliwaambia ni shabiki wa Yanga huyo.
Mwijaku, Hamisa amesema hataki undugu na wewe.
Mimi hauwezi kufa ndugu mimi na Hamisa.
Hataki.
Amesema wewe mdomo unakuponza.
Wewe hujui niwe na mdomo nisio na mdomo, ndio tumbo moja mama baba mbalimbali. Atachagua cha kufanya mimi anitoe kwa ndugu. We mimi apija uwe garagaza, mimi ni kaka yake wa kufa na kuzikana.
Umewahi kumcheki?
Nikifa ni mai kutwa kucha naambia mimi nikifa nizike, ukifa na kuzika.
Baada ya ile. Anasemaje baada ya ile
Akatae, akatae. Na akitaka akatae kama anaweza kukataa. Mimi akifa.
unamfuata Mama Mobetto?
Mimi sio nafanya ndani, watu wa ndani wa Ahlul Bait kabisa, mimi nimo. Aolewi bila mimi kupiga goti yule. Na mimi sio watu wa Ahlul Bait wa ndani kabisa.
Ahlul Bait.
Yani yule haolewi bila mimi kupiga goti. Mimi sioi mke wa pili bila kupiga goti.
Ila Mwijaku
Hilo siwezi kumkosea.
Lakini huoni kama unamkosea?
Mimi kaka anamkosea mtu. Kaka, umeona kaka anamkosea mtu?
Sasa kwa kauli unayosema umemtuma karibu kiwango.
Kaka akosei mtu, kaka akosei, nataka yule bwana alete mahali.
Kwa ni kweli ulimtuma Hamisa?
Nani? Mjeuri.
Ulimtuma
Hamisa mjeuri, ukimwambia hichi hatumiki, unamtuma lakini hatumiki.
ulimtuma hujamtuma? Wewe ndio ulisema umemtuma.
Mimi nilimtuma lakini hatumiki.
Alikataa.
Kakataa na nimwambia hiki kitakufanya utanikwaza.
Lakini hutaki kuvunja undugu.
Mimi nimwambia Hamisa huyu ukiendelea naye mpaka mwezi wa 12 tunagombana, alete barua.
Yaani Mwijaku Yanga yani usishindana nao. Wamekuchukulia Hamisa Mobetto, mwisho wa siku watakuja kuchukulia hadi mke.
Ila kwenye kumchukua Hamisa sikutegemea kabisa. Amekuwa shabiki kindakindaki Hamisa wa Yanga sasa hivi. Yaani ukimchana hivi Yanga, yaani Yanga ikosa goli anaruka hivi mshipa, unasema kabla hukuwa hivi wewe. Hukuwa hivi wewe, ulikuwa Simba. Leo kabadilika, mmempa nini?
Mwingine yuko anavunja bei.
Mmempa nini?
Hicho mlichompa Uwoya.
Uwoya sasa nikavaa jezi, sio shabiki. Hamisa unajua ni shabiki wa damu.
Hadi uwanjani anaenda.
Hadi uwanjani, ubaya wa Hamisa hadi uwanjani anakwenda. Mmempa nini?
Kwa hali Irene Uwoya kuhamia Simba inawauma sana.
Imewauma, kaumia, Ndugu yangu kaumia, lazima umie.
Ni kweli. Sasa mimi mnafiki?
Mchungaji yule kaumia.
Unajua Uwoya sio issue za biashara. Uwoya ni mwananchi, yaani ni miongoni mwa wale mastaa ambao unaona mastaa walivyo hawa ambao wanashabikia mpira. Mfano kama Mwijaku huyu. Yaani labda kuna mechi ni mpaka alipwe ndo anaweza akaposti kitu cha nini na nini na nini.
Ndio anakuja.
Lakini Irene alikuwa anapenda Yanga yeye mwenyewe tu. Kuna mechi anaweza akapiga jezi yake akapost, tumeshinda, akaposti anafurahi. Ni shabiki ambaye Yanga ilikuwa juu ya umaarufu wake. Kwa mtu kama yule ukimpoteza, maana yake umpoteza asset kubwa.
Unahisi ni nini kimemfanya ahamie Simba?
Maokoto.
Hawa hela tumempa nyingi.
Maokoto.
Lakini pia kuna tetesi inasemekana kwamba bosi wako Ali alikuwa Yanga. Aliposikia mwambie
Hajawahi kutoka. Hata Irene hajawahi kutoka. Irene, wewe imagine ikafanya
Irene kadi karudisha na nitaipost ile kadi ya wanachama kairudisha.
Irene kavaa tu jezi, shughuli imeisha. Ndio maana hata uwanjani hamuoni.
Alikiba
Kwamba Alikiba bado ana kadi ya Yanga?
Sio ana kadi, Alikiba ni mwanachama namba, kweli nakwambia,
Unamkosea bosi wangu.
Subiri aseme, subiri aseme.
unamkosea. Ni mwanachama namba 81 tawi la Tabata.
wa Yanga. Na kwa nini sasa ameenda Simba?
Riziki shekhe,
Au mmemtuma na nyie kama Mwijaku anavyo?
Asubutu we yule ukimkata hali Yanga.
Hamna, kaenda kupata riziki.
Mbona
Yaani Simba eti.
Yanga.
nasikia amehamia Yanga kwa sababu Diamond ameenda Yanga.
Hapana, Diamond sio shabiki wa mpira.
Hapana.
Sio wao wenyewe wamemshindwa mtu ambaye haelewi mambo ya mpira.
Ah, wewe Diamond ni Yanga wa kulia.
Haelewi mambo ya mpira. Haelewi wa yule Simba. Sasa mimi nimefanya naye kazi ni Simba.
Anajua mpira. Yaani Diamond.
Tunasafiri naye Qatar, Diamond anakuambia Mwijaku hamna kitu tunachoumia kama Simba ikifanya vibaya. Analia kwenye ndege tunakwenda Qatar World Cup. Anakuambia Simba ikifanya vibaya naumia, Mwijaku nifanyeje? Nikamwambia ongea na Haji vizuri huyu hapa.
Hiyo World Cup mwaka gani Qatar?
Si Qatar ya juzi?
Juzi lini?
Jamani, kwani World Cup ilikuwa lini? World Cup ya mwisho si ya Qatar?
Sasa tuuliza sisi mwaka gani?
Ndio nakwambia juzi ndio tumeenda World Cup, tunakwenda naye World Cup.
Juzi lini? Juzi Alhamisi, Ijumaa.
Sasa utakufa mimi mtoto bwana.
Sasa useme mwaka wewe hujui, hapo anafahamu elezea Diamond hapa.
Unaona unataka kuita mtoto lakini juzi mimi wewe ngoja hujui wewe sijasafiri na Diamond kwenda World Cup.
Umesafiri.
Nimeenda naye kwenye ndege anaongea analalamika. Mwijaku naumia Simba inapofungwa, nikaambia.
Hivi unajua Mwijaku ndo alosema show ya Harmonize ya Yanga ilikuwa ni mbaya? Mwijaku ndo alikuwa wa kwanza.
Niwaambie hapa, Mwijaku anajua kuongelea mziki, hajui mziki. Anajua kuongelea mziki, hajui mziki.
Lakini msanii mwenyewe baadaye akaja kusema kweli Yanga wamenikwamisha, amesema mmempa rehearsal kufanya sound check saa 9 usiku.
Sio show, hujanielewa.
Hata maandalizi vipi? Ndio maana karibu show. Na lawama
Nimezungumza.
Kwa sababu Simba mlichelewa
zote zimeenda kwa
Nani?
kuacha uwanja.
sababu timu ilikuwa inafanya mazoezi, ilikuwa inafanya tamasha lake.
Mazoezi tena Mwijaku.
Ilikuwa na timu ilikuwa inafanya tamasha lake.
Hivi Mwijaku kwa mfano
Mwijaku mbona kama umehama Simba tena?
Tayari.
sikia, kwa mfano Mwijaku GSM anatia mzigo kabisa uende Yanga.
GSM sio mzigo, mimi akiniita ule kauli yao, huyo si wangu ule.
Unaweza kwenda Yanga.
Yule ni kauli. Unaposema GSM haekera ni pela mara ngapi? Wewe unajua maisha yangu mimi naendesha vipi?